Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mbona wanitazama kisha wanza kulia? Kama nimekukosea naomba nisamehe.
Hapana, hujanikosea, ninalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata.
Mbona wanitazama kisha wanza kulia? Kama nimekukosea naomba nisamehe.
Hapana, hujanikosea, ninalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata.
Now, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hiyo ni kwa ndugu zangu wale ambao wanajua Kiingereza, lakini kwa sisi Waswahili tunasema kwamba ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni saa nyingine tena, ni dakika nyingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. So ni mwendo wa tena, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minuda wote, pia hapa ndo mahala pake. Ni vyema ukachukua nafasi hii kumwambia rafiki yako kwamba Middlesimba right now yuko nea, so asipitwe. Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kwamba Middlesimba right now yuko nea, yuko kwenye speaker behind the MIC. Middlesimba MIDDL3DD3, that's my name. Bila shaka watu wengi sana tunamtambua au tunamfahamu Jacqueline Mengi, moja kati ya wadada ambao kipindi cha nyuma, kwa wale wenga wenzangu wapo wanamfahamu, aliwahi kutoa taji la Miss Tanzania. Sikumbuki vizuri ilikuwa mwaka gani ile. Baada ya kutoa hilo taji la Miss Tanzania akarudi kwenye sanaa ya uimbaji, na akawa mmoja kati ya wanamuziki nguli sana wa muziki wa Bongo Flava kipindi hicho. That's why nikakwambia kwamba kwa wale wahenga wenzangu wapo wanamfahamu vizuri, enzi za Nalia sijui kwa furaha featuring Bushoke, enzi za alitoa ngoma nyingine tena na Mr Blue na ngoma nyingine kadha wa kadha aliwahi kufanya dada huyo. Alikuwa mzuri mzuri mashallah, achana sasa hivi amezeeka, uzuri wake kidogo umepungua, alikuwa mzuri kupita maelezo. Kipindi hicho tunamuita Kaylin, sio Jacqueline Mengi. Kwa wale wenga wenzangu hapo wanamfahamu vizuri Kaylin wa kipindi hicho, alikuwa ni waya ya stima. Ebane, nipende kuchukua nafasi hii kumpa pole dada yetu Jacqueline Mengi kwa kumpoteza aliyekuwa mume wake. Anamwongelea marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi. Alimpoteza siku ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019. Watu wengi sana wamekuwa wakisubiria kitu gani hasa ambacho tena ukizungumza Jacqueline Mengi kutokana na kifo cha mume wake. Cause kulikuwa na maneno ya hapa na pale, pale na pale, wengine wakifikia hatua mpaka ya kumshtumu Jacqueline Mengi kwa mambo kadha wa kadha, lakini sidhani kama ni vizuri na sidhani kama inapendeza kwa kweli. Cause mama huyu right now najua yuko kwenye machungu mazito ya kumpoteza mume wake, lakini muda umepita, hope atakuwa sawa na muda si mrefu atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Nataka kufahamisha kwamba post ya mwisho ya Kaylin kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, kumradhi, naomba nisimuite Kaylin cause hilo jina alikuwa analitumia kwenye usanii kipindi hicho, naomba nimuite Jacqueline. Post ya mwisho kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti siku ya tarehe 25 mwezi April, ama nirudie tena, tarehe 25 mwezi April mwaka 2019. Tarehe 25 mwezi April mwaka 2019. Hiyo ndio posti ya mwisho ya Jacqueline Mengi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na aliandika, aliposti picha fulani hivi kama unavyoiona, alikuwa sijui Dubai hapo, sijui alikuwa wapi, then akaandika once upon a city, once upon a city. Hiyo ndio ilikuwa posti ya mwisho, na kipindi hicho marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa hajafariki. Alikuja kufariki tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019, pia akiwa huko huko nchini Dubai. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, wote tuseme amen. Pia hatusiache kuendelea kumpa maneno ya faraja dada yetu Jacqueline kwenye huu wakati mgumu ambao anapitia, japo aina kwenye kipindi cha siku hizi za hivi Karibuni. Hope anaendelea kupata nafuu na anaendelea kurudi kwenye hali yake ya kawaida kidogo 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 kidogo. Ebane, watu wengi sana walitamani kusikia jibu la Jacqueline Mengi kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Sasa mtu ambaye aliyazungumza alikuwa ni Mange Kimambi. Kwa wale wataalamu wa mambo, hupo atakuwa nakumbuka maneno ambayo Mange Kimambi alikuwa anayazungumza kuhusu Jacqueline Mengi. Hebu kabla hatujaendelea, tusikilize moja kati ya kazi ambazo aliwahi kuzifanya Jacqueline Mengi Kaylin kipindi hicho. Kwa wale ambao kidogo sio wahenga, I mean watoto wa juzi wa miaka ya 2002, 2003, 2004, 2005. Hebu tumsikilize hapa Kaylin, then nitarudi.
Wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba nisamehe.
Hapana, hujanikosea, minalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Unaposogea karibu, unaponishika mikono, unaponitazama machoni, nashindwa vumilia. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Najiuliza ni kwa nini hatukujuana mapema. Nimeishi na wasojua mapenzi, wasojua hata kunyenyekea. Nimeishi na wanaojua kufosi, wasojua hata kubembeleza. Ninapokuwa na wewe najiona ndiyo mwenyewe, hata kama sina pesa najiona tajiri, hata kama sijala najiona nimeshiba.
Mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba nisamehe.
Hapana, hujanikosea, minalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata.
Mbona wanitazama kisha wanza kulia, kama nimekukosea naomba nisamehe.
Hapana, hujanikosea, minalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Naomba Mungu atujalie tufunge ndoa mimi na wewe, na watoto pia tuzae, wakuite baba na mimi mama. Maisha yangu bila wewe sawa na basi bila konda, maisha yangu bila wewe mbele sitosonga.
Na bado sijafika mwisho, na bado sijamaliza kitabu. Vumilia maisha yangu, utakula vya kwangu. Mimi si wale wanaojisifu kwa ngono, mapenzi si maneno, mapenzi ni vitendo. Na bado nimesema bado.
Ni Kaylin. Kuna baadhi ya watu walihitaji kujua jibu la Kaylin kuhusiana na yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Waswahili wanakuambia kwamba hata kimya ni jibu tosha. So jibu la Kaylin kuhusiana na hayo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, jibu lake limeendelea kuwa kimya. Kimya ni jibu. Unaweza ukajibu kwa ku react positively, unaweza ukajibu kwa ku react negatively, pia unaweza ukajibu kwa ku react tuseme hii ni neutral. Yani wewe ujibu chochote, unakuwa kimya tu, unakuwa neutral. Na ukikaa kimya ni jibu tosha kabisa kwa wale watu ambao walikuwa na maswali mengi vichwani mwao. Japo wambea wengi hatujapata jibu ambalo tulikuwa tunahitaji kulipata kutoka kwa Kaylin. Kumradhi, naomba tumuite Jacqueline, lakini ndio hivyo, mambo yameshindikana, hajaongea mpaka sasa hivi. Jibu lake limeendelea kuwa kimya. Kimya pia ni jibu kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. Kimya pia ni jibu. So jibu la Kaylin au Jackie ni kuwa kimya. Kukaa kimya hivyo, tunashindwa sasa kujua anamaanisha nini, kwamba yale ambayo yalikuwa yanaongelewa ameyapuuza na tuyaone kama ni ya uongo, ukuta anamaanisha hivyo kwa sababu hawezi akasema ni ya kweli. So hilo ndo jibu la Kaylin kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Just drop your comment hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa N COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.